Mtazamaji wa Manara TV, ni kwa mara nyingine tena tumekutana katika dimba la kimichezo tukizungumzia ligi yetu ambayo ipo kwa sasa, tukiona usajili mbalimbali. Na leo tupo na mchambuzi Hamisi Kabwe na mimi ni Steven Abawiye. Mambo vipi bro?
Shwari kama kawa Steve.
Shwari kama kaa.
Fresh mzee wangu.
Karibu sana mwanangu.
Nashukuru sana bwana.
Ah bana, ligi unaiona?
Ligi ya mwakani hapa tashika nguo kuchanika.
Yeah. Acha bana.
Shughuli itakuwa.
Vipi lakini?
Sio mchezo. Sio mchezo.
Umeona usajili lakini katika ambalo limekuwa ikitokea hapa.
Nimeona. Wapi sasa unataka tuanzie?
Tunaweza tukaanza bana, hebu tuanze kwanza Simba.
Tuanzie wapi? Simba.
Yeah, Simba Sports Club.
Nimewaona bwana wakina Augustine Okejepha, si ndio?
Yeah, of course.
Lakini Chamou Karaboue, tumewaona wakina nani, wakina nani huyu, mabwana wadogo nani, Valentine Nouma kutoka Central Lupopo, Deborah Fernandez, Debo.
Yeah. Kuna jamaa ambaye ametoka, yeah, Valentino, yeah. Deborah. Yeah.
Wenyewe Debo.
Deborah.
Umeona?
Yeah.
Simba wamefanya usajili mkubwa sana.
Ndio.
Umeona? Wakina Joshua Mutale, moja kati ya vipaji vikubwa sana. Unajua Simba wako kwenye kubadilisha atmosphere ya timu.
Yaani wanabadilisha atmosphere nzima ya.
Wanafanya reshuffle ya. Of course hichi kitu ambacho walichokuwa wanakifanya hivi sasa walipaswa kukifanya miaka 4 iliyopita, ile miaka 4 ya mafanikio.
Yeah.
Nitakupa siri moja Steve. Simba walifeli kwenye eneo moja tu ya kufanya recruitment ya wachezaji. Simula vizuri?
Yeah.
Yaani anaondoka Clatous Chota Chama, anaondoka Luis Jose Miquissone. Ni mchezaji gani ni sahihi ambaye anaweza kaja akamreplace yule mchezaji, lakini tukakaa naye kwa muda mrefu. Simula vizuri?
Yeah.
Lakini ukiacha hivyo, eneo lingine ambalo walofeli Simba ni kufukuza makocha mara kwa mara na kutokujua ni aina gani ya falsafa ambayo wanapaswa kuitumia.
Wanaweza kaitumia.
Sijui umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo kwenye eneo la kufanya recruitment ya wachezaji walikuwa wanachukua wachezaji ambao either walikuwa na CV nzuri lakini currently walikuwa hawafanyi chochote cha maana. Nitakupa mfano, Babacar Sarr amekuja Simba kwa sababu ya CV yake, aliwahi kucheza Saudi Arabia, tukaona picha, aliwahi kumkaba Cristiano Ronaldo. Si unakumbuka?
Yeah.
Wakina Sawadogo wote walikuja hapa kwa sababu ya CV zao, lakini ukiangalia currently walikuwa wanafanya nini, ilikuwa ni ngumu. Wachezaji walikuwa wanakaa karibia mwaka mzima bila kucheza. Kwa hiyo akija inabidi aanze kugain fitness, kocha ndo aanze kumtumia. Huo muda Simba hawana. Kipindi hicho wako kwenye mashindano na wanashindana, wenzao wako active na wanashindana kwa ajili ya kugombea ubingwa.
Yeah, for sure.
Wao wanasubiri mchezaji mpaka gain fitness ndo aje amshawishi kocha aingie kwenye kikosi. Kwa hiyo wanabaki na wachezaji wale wale ambao wanawatumia na ambao wanaamini hawawezi kuwafikisha nchi ya wapi? Nchi ya ahadi. Sijui vizuri.
Na tukio hapo hapo ukiangalia usajili wa Simba ambao umefanya, umeweza kuondoa wale vigogo wa timu, okay?
Sawa.
Wao wanasema kwamba tunasafisha wazee tunaingiza vijana. Ni kweli katika hiyo falsafa kwamba wataweza kuwin katika hicho kiwango?
Sawa sawa. Of course ni kitu kizuri na kuleta nani fresh, wanasema fresh atmosphere kwenye klabu ni moja kati ya kitu kizuri, kwa sababu Simba ameamua kujitengeneza upya. Kumuondoa Clatous Chota Chama kwenye kikosi kwangu mimi nilikuwa ni kitu ambacho sikibariki sana, kwa sababu Clatous Chota Chama namba zake ziko pale. Yaani misimu yote ambayo amedumu Simba Sports Club ya huwezi kukosa 10 plus goals kwa maana ya usaidizi wa assist na magoli ya kufanya nini, ya kufunga.
Bado alikuwa bora.
Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji muhimu. Hata msimu uliopita kipindi ambapo Simba walikuwa wafanye vizuri, bado Chama alikuwa akiingia, unaona impact yake kiwanjani. Achana na teamwork kwa maana ya timu nzima kufanya vizuri. Yeye yani wanasema ni as an individual performance, kwamba yeye performance yake ya kawaida alikuwa anatoa ile out of the best.
Yeah. Capacity kubwa.
Yani Chama alikuwa anatoa hiyo out of the best. Utarejea mechi ya Jwaneng Galaxy ambayo Simba walishinda magoli 6 hapa. Sijui umeelewa vizuri. Chama ule mchezo aliuchukua yeye binafsi. Kwa alikuwa na kiwango bora sana. Kwangu mimi nilitegemea viongozi Wanaweza wakafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba wanambakiza Clatous Chota Chama, lakini haikuwa hivyo. Sibula vizuri. Nafikiri ni issue ya maslahi ambayo Young Africans kwa upande wao kwanza walikuwa na ndoto ya kumpata kwa muda mrefu, lakini pili walimwahidi malisho mazuri na mwisho wa siku wamempa hayo malisho na yeye akaona kabisa bwana, kutokana na hichi ambacho nilichopewa Young Africans, malengo ya klabu, anaona Young Africans namna ambavyo walivyojitengeneza, namna ambavyo kadri ya muda unavyozidi kwenda Young Africans wanazidi kupiga hatua, wanakuwa tena kwa ustadi mkubwa sana.
Ni bora
Akaona hapa ni sehemu sahihi ambapo mimi napaswa kwenda, labda nikafanikishe kile ambacho ninachoweza kufanya nini kukitaka. Lakini kiuhalisia kwangu mimi naweza nikatabiri vitu viwili. Inawezekana pia ndio ukawa mwisho wa Clatous Chota Chama kufanikiwa ama kubaki kwenye ligi ya Tanzania, kwa sababu move yake ya kutoka Simba kwenda Young Africans nafikiri ndio itakuwa move yake ya mwisho
baki katika ligi ya Kitanzania.
kucheza timu kubwa
Tanzania ama Afrika?
Tanzania. Simuelewa vizuri.
Tanzania.
Yaani sidhani kama kutakuwa kuna move nyingine ya yeye kurudi tena Simba,
Anaweza katoka kwenda labda Coastal Union ama Azam.
au kurudi au Azam. Yaani mimi siamini hicho kitu. Labda awe na consistency tena nyingine ya miaka mitatu au miwili ya kufanya vizuri zaidi.
Kiasi kwamba hata Simba wamuhitaji.
Inawezekana labda Simba wakamuhitaji, kwa sababu tunafahamu vilabu vyetu vinashindwaga ku move on.
Yeah, of course, yeah.
Umeona eh? Huwa wanarudi sometimes kwa wachezaji wao wa zamani.
Yeah.
Ilikuwa hivyo kwa Emmanuel Okwi, aliwahi kuondoka hapa akarudi akafikia Young Africans, Simba tena wakamrudisha.
Hata yeye mwenyewe Chota Chama aliwahi kutoka akarejesha tena.
Umeona eh? Chama pia aliwahi kwenda akaenda Berkane wakamrudisha. Tumeona kwa Luis Jose Miquissone, lakini sitarajii kama Simba wanaweza kufanya hicho kitu kwa sababu reshuffle ambao wamefanya na mipango ya muda mrefu ambao wameiweka, nafikiri inapaswa kuegemea kwa hawa kina, kwa maana ya CAF.
Hapo hapo Simba, hapo hapo Simba, katika usajili ambao tumeuona, unadhani usajili ambao umefanya Simba ni kwa ajili ya kuchukua taji la mwaka huu ama ni kwa ajili ya kukiandaa klabu ili uweze kufanya vizuri ndani ya msimu ijayo miwili ama mitatu, kuachana na msimu huu?
Wakichukua taji kwa msimu ujao itakuwa ni bonus.
Bonus.
Simula vizuri eh? Inabidi mashabiki wa Simba wajiandae kisaikolojia. Simba wameamua kuingiza wachezaji karibia 11. Sio rahisi sana yani kutengeneza chemistry ya kocha ni mpya, inabidi asome tabia za mchezaji mmoja mmoja.
Hapo hapo.
Ukatafuta wachezaji wako 11 wakafit kwenye ile style na ukawatengenezea mbinu sahihi wakafanikiwa. Ukawa unaingiza machaguo yako mengine taratibu kwenye kikosi, inawezekana. Lakini kwenye ligi ambayo tayari Young Africans unaona kashatengeneza utawala, tayari Young Africans kaishapata identity na wana wachezaji wengi bora ambao wana experience kubwa sana. Inategemea labda na bahati Young Africans wasifanye vizuri.
Yeah.
Lakini Azam FC pia ambao msimu uliopita walishatuonyesha kitu cha ziada, kuna baadhi ya wachezaji wameingiza kwa ajili ya kuendelea kupata kitu kikubwa. Kwanza kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, pili kufanya vizuri pia kwenye mashindano ya ndani kwa maana ya ligi kuu na Tanzania bara, lakini vile vile mashindano ya Azam Confederation Cup.
Ligi ya ndani.
Kwa maana ya CRDB Confederation Cup, kombe la TFF. Sibula vizuri. Kwa hiyo ni vitu kwa maana hizi timu hizi zote mbili inabidi wao udhibiti kwenye eneo la ubora ili kuweza kuchukua taji la ligi kuu ama taji la TFF, kitu ambacho sio rahisi. Kwa hiyo kwangu mimi itakuwa ni surprise kama Simba Sports Club msimu unaokuja wakafanikiwa kuchukua taji la ligi kuu pamoja na Confederation Cup. Yaani itakuwa ni haraka sana. Ila kitu pekee ambacho naweza nikawahakikishia na Simba, aina ya wachezaji ambao wamewasajili hivi sasa ni wachezaji wazuri. Currently walikuwa wanafanya vizuri.
Vijana sio wazee tena.
Vijana na sio wazee, vijana kwa upande wa umri ambao tumetajiwa, lakini si wa Afrika tunafahamiana. Inawezekana ni vijana lakini vijana umeona, lakini kiuhalisia walipotoka walikuwa wanacheza. Ukimwangalia mtu kama Nandi Steven Mukwala alikuwa Asante Kotoko, alikuwa anacheza, alikuwa na goals 14 kwa msimu uliopita. Ukimwangalia mtu kama Augustine Okejepha ametoka kwenye klabu ya Rivers United. Bahati nzuri mimi nilikuwa nafuatilia mashindano ya CAF Confederation Cup, alikuwa ni panga pangua kwenye kikosi cha kwanza kama kiungo mkabaji. Sio vizuri. Deborah Fernandez alikuwa anacheza kwenye kikosi cha kwanza. Umeona mwanzo mwisho. Umeona, lakini ukiacha hivyo pia Joshua Mutale wote tulimuona hapa akiwa na Power Dynamo. Mmoja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana, wana accuracy kubwa sana kwenye kupiga pasi.
Bora kabisa.
Umeona, lakini ukiacha hivyo labda Valentin Nouma. Valentin Nouma yeye alikuwa na competition kubwa sana kwenye nafasi yake na Chadrack Boka ambaye ametimkia Young Africans kwenye klabu ya Santoa Lupopo. Kwa hiyo yeye at least alikuwa anapata baadhi ya mechi Kwa hiyo yeye anaenda kukutana na challenge kutoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala ambaye yeye ana consistency ya kufanya vizuri kwenye misimu karibia 7 mpaka 6 kwenye klabu ya soka ya Simba. Yeye at least, sio vizuri. Lakini Chamou Karaboue alikuwa kwenye kikosi bora cha ligi ya Ivory Coast. Yeye umeona pamoja na Jean Charles Ahoua wote walikuwa kwenye kikosi bora cha ligi ya Ivory Coast. Kwa hiyo currently wachezaji wa Simba walikuwa wanacheza na walikuwa wanatoa out of the best. Kwa hiyo inaweza ikawa ni rahisi kwa mwalimu kuja kuwatengenezea na ndi style of play, kwa mwalimu kusoma tabia zao na kuwapa nafasi, then wakaja wakaadapt vizuri mazingira ya Tanzania wakafanya vizuri, kwa sababu tayari washakuja hapo Ivory Coast, wapo kuna baadhi ya watu wanazungumza Kifaransa vizuri.
Na akafanya vizuri.
Unajua shida kubwa inayokutaga wachezaji wengi ni lugha, vyakula na mazingira.
Na mazingira. Yeah.
Sio vizuri. Hivyo ni vitu ambavyo vinawaathiri kwa kiasi kikubwa wachezaji. Lakini anakuja hapa anakutana na watu ambao wakina Pacome Zouzoua. It's obvious lazima atataka tu kuongea nao, kujua namna ambavyo maisha yanavyoenda na kadhalika. Lakini wapo watu ambao wanazungumza Kifaransa, umeona, wapo watu kutoka mataifa tofauti tofauti. Kwa hiyo ni rahisi kwao kuadapt mazingira endapo kama watakuja na watafanikiwa. Kwa hiyo kwangu mimi Simba itakuwa ni surprise. Ni surprise kiukweli kuchukua ubingwa kwa msimu unaokuja wowote ule, iwe Confederation Cup, iwe pia nandi kombe la nandi kwa maana ligi kuu Tanzania bara, na hata kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Kwangu mimi itakuwa ni surprise. Wana Simba wajiandae kisaikolojia.
Kwanza umesikia hivi? Yeah, umesikia hivi? Wazee wapo Yanga
Wazee wapo Yanga, lakini wazee hao ni potential.
sasa hivi. Potential.
Yani wazee wapo Yanga, lakini wazee hao ni nini? Ni potential.
Hivi zungumzie kwa
Unaweza unaweza ukadeny ubora wa Clatous Chota Chama.
sijajua sasa hapo
Yani wewe subiri, Yanga bado hajacheza Yanga.
maana wale
Bado hajacheza Yanga. Si ndio?
hajacheza ya.
Hajacheza. Alipotoka unaweza ukadeny ubora wake?
Bora ni yule, ingawa anasema kwamba kashachuja na mzee. Wewe unazungumziaje?
Hapana, hapana. Kufeli ama kufaulu kwa mchezaji ni sehemu ya mpira wa miguu.
Yeah.
Sio vizuri? Anaweza kweli akaja Yanga na akafeli. Lakini kwa klasi ya Chama, Young Africans kumpata, mimi nafikiri watakuwa wamelamba dume. Kwanza itawapa option ya depth ya kikosi, kwa maana ya kwamba utambakiza Stephen Aziz Ki. Simula vizuri? Alafu una Clatous Chota Chama, una Pacome Zouzoua kwenye ile attacking midfielders. Ina maana utakuwa na wachezaji ambao wana class kubwa, watatu tena wenye uwezo wa kutengeneza na kufunga.
Alafu kabla hujaenda mbali, wanasema kikosi kikiwa na mastaa, kikosi kikiwa na mastaa huaga akifanye vizuri. Wewe unazungumzaje katika kikosi hiki cha Yanga ambacho kicho nao sasa hivi?
Inategemeana sasa na kocha namna ambavyo anaweza kawa manage sibula vizuri wachezaji wake na kila mmoja aridhike. Leo akikaa benchi Aziz Ki aridhike, kesho akianza Clatous Chota Chama alizike, au Clatous Chota Chama alizike akae benchi, ama waanze kwa pamoja, au Pacome Zouzoua.
Au anze kwa pamoja? Yeah.
Hiyo sasa inategemeana na kocha. Kama atashindwa kumanage chumba cha kubadilishia nguo, it's obvious na Young Africans wanaweza ka struggle kwenye eneo hilo, kwa sababu wachezaji wengi mastaa huwa wana attitude. Yaani mchezaji yeye anaamini kwamba, yeye akiamini kwamba mimi najua, mimi ni star wa timu, anataka aanze. Mfano Bernard Morrison wakati anakuja alikuwa ni mgeni, lakini baada ya kuja na kuwa star kwenye klabu ya Young Africans, unajua namna ambavyo walivyowasumbua.
Yeah, for sure.
Kuna mechi ile nakumbuka walipigwa goli 4-1 kwenye kombe la TFF. Alifanywa substitution akatoka moja kwa moja, na ndio kawa mwanzo wa kuondoka kwenda kwenye klabu ya Simba. Unakumbuka Chama alipokuja Robertinho alimfanyia sub, mechi yake ya kwanza alimfanyia sub dakika 30 tu. Chama akatoka mpaka moja kwa moja kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Wachezaji wana ego, hasa mastaa wakubwa wanajua kabisa wana ushawishi mkubwa. Kwa hiyo kama wewe kocha utashindwa kumanage na uongozi ukashindwa kukusupport, it's obvious utashindwa. Na ni kweli kabisa kwa aina ya mastaa ambao wamewakusanya Young Africans, inabidi ile man management, inabidi ile kukimudu chumba cha kubadilishia nguo kwa mwalimu Miguel Gamondi kiwe kitu kikubwa sana na kiwe kitu cha kwanza, na uongozi unapaswa kumsupport.
Na sasa hivi Chama ni mwananchi kama unavyofahamu, kama wengi wanavyofahamu, ashasajiliwa tayari, na tutamani kufahamu hivi unajua ama unaona wapi faida ya kumchukua Chama kwa wananchi, anaweza akawapa benefits ipi katika michuano ambayo tunayotarajia tofauti na tulivyoona hapo nyuma?
Ukiwa na Chama tu una uhakika wa kupata usaidizi na kufunga magoli zaidi ya 10.
Yeah?
Ukiwa na Chama tu,
Chama.
brain yake anapofika kwenye final third ni moja kati ya wachezaji hatari sana. Ni wachezaji wachache sana ambao wana utulivu mkubwa wanapofika kwenye ile 14 ama 18 ya mpinzani. Uwezo wa Chama kujua mpira huu kwa wakati huu ni upeleke wapi ni mkubwa sana. Ni wachezaji wachache sana. Hata Stephane Aziz Ki huo uwezo wa kuwa na utulivu, hapana, utulivu mkubwa kwenye final third ya mpinzani
Anao. Hana.
amezidiwa mbali sana na Chama.
Chama.
Si umeelewa vizuri? Lakini kwenye uwezo wa kufunga na kuassist Aziz Ki hatofautiani sana na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo Young Africans wameenda kuinunua ile brain ya Chama. Tukimkosa Aziz Ki tuna option, tuna plan B ambayo ni ya Clatous Chota Chama. Lakini vile vile tuna mtu kama Pacome Zouzoua, ana uwezo wa kucheza kama deep line playmaker, lakini ana uwezo wa kufanya dribbling na ana uwezo wa kucheza na hawa watu wote wawili, kwa maana ya Chama akiwa ndani, Aziz Ki pamoja na yeye. Kama watakutana na mpaka sasa Aziz Ki kasaini na Young Africans mkataba wa miaka 2.
Sahihi. Kweli.
Niamini mimi, Aziz Ki msimu ujao atacheza na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama,
Engineer Hersi lakini kakanusha kwamba bado 60%, 40% za kutoka, 60 za kubaki, 40 za kutoka.
moja kati ya watu smart sana wanaojua kucheza na akili za Watanzania ni viongozi wa Young Africans, akiwemo Engineer Hersi na Ally Kamwe. Kwa upande wangu mimi, Engineer Hersi kazungumza vile kwa makusudi. Unaonaje siku ambapo wewe unaamini kwamba Stephane Aziz Ki hajasaini Yanga, alafu labda siku ya wananchi pale Benjamin Mkapa lile dimba limefurika lile, MC wa shughuli ile analitangaza jina la Stephane Aziz Ki, zinapigwa picha pia pia pia, afu zinapostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Young Africans. We unapata taswira gani kuanzia kwenye ukurasa wa Instagram wa Young Africans? Siku hizi kumekuwa kuna ushindani kwenye upande wa digital.
For sure.
Na wewe uzuri upo kwenye online TV, si vizuri?
Yeah. Manara TV tunaona.
Bila kutengeneza content ambazo zitakuwa na mvuto, ni ngumu watu kuja kuingia kwenye page yako, kuja kuingia kwenye akaunti yako ya YouTube na kuangalia contents zako. Kwa hiyo ili kutengeneza hiyo attention, inabidi uandae kitu ambacho kitawafanya watu kuwa na tension ya kutaka kuangalia hicho kitu.
Kwa mpaka sasa kasaini.
Kasaini. Mimi naamini ni kutengeneza tu hiyo attention kwa wapenda soka, mashabiki wa Yanga. Picha ya Chama mpaka leo ni ile kavaa koti. Ushaona umeona kuna picha yake.
Basi.
Kwa hiyo hizo ni mbinu za kibiashara ambazo mimi kwa upande wangu mimi nawaelewa Young Africans wanachokifanya.
Wanatengeneza
Na ni kitu kizuri, ni kitu kizuri, lakini kwa uhakika na kwa vyanzo nilivyokuwa nazo mimi, Young Africans walishamsainisha Aziz Ki na kashakula mkataba wa miaka 2.
kwa miaka miwili.
Hii ni kama watu walikuwa hawajui, kupitia Manara TV mimi naweza nikatoa hii exclusive.
Bana, pre-season imeshaanza tayari na Simba Sports Club ishawasili Misri nadhani. Hivi unaizungumziaje kiufupi pre-season ambayo inaenda kufanya na hizo klabu ikiwemo Yanga, Azam pamoja na Simba Sports Club?
Ni nzuri. Na uzuri sasa hivi Simba wameenda mapema. Kama unakumbuka msimu uliopita Simba walikuwa wanaenda kwa mafungu mafungu kwenda Uturuki, si unakumbuka?
Okay. Wameenda kwa pamoja sasa hivi.
Sasa hivi at least wachezaji wachache nafikiri wamebaki tu ambao wataungana, walisema taarifa nimeona wataungana nao leo, ambapo sio muda mrefu sana.
Yeah.
Lakini karibia wachezaji wote wapo Misri.
Wapo Misri.
Benchi la ufundi pia liko kule. Wachezaji wapya inabidi wakae na mwalimu ajaribu kuwauliza, waongee, then waanze kufanya hizo training session. Baada ya hapo nafikiri watapata hata wiki 3-4 hivi. Sio mbaya. Sio mbaya kwa Nandi.
Kwa mpira wetu sisi sio mbaya, lakini kwa maana ya pre-season walihitaji angalau hata wiki 6 hivi.
Lakini chache
Of course hizi zilizobaki ni wiki 4. Kitu ambacho kwangu mimi huwa sipendelei sana timu zetu kusafiri kwenda labda nje. Ni kitu kizuri kwa sababu ni moja kati ya kwenda kurefresh mind. Wachezaji pia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pia inawafanya wakutane na mazingira mapya. Unajua hata wewe ukikaa sana hapa Dar es Salaam, kuna muda ukitoka labda ukienda labda Kilimanjaro hivi, ukaenda kuangalia mlima wa Kilimanjaro, kuna muda unaanza unapata freshment mpya, yani unajua? Yani hata ukirudi kuna namna unakuwa active zaidi. Kwa hiyo ndicho ambacho wanachokifanya watu wengi. Lakini wenzetu huwa wanatumia hizi pre-season kwenda kwenye mataifa mengine kibiashara. Watu wanaenda Asia kwa ajili ya kutengeneza fan base, labda wamealikwa kwa sababu ya biashara. Kuna tournaments nyingi sana zinafanyika barani Ulaya, unaona watu wanaenda kucheza zile kombe, unakuta labda Asian All Stars, yani zile timu za Asia zinaunda umoja wao na timu fulani, zinaalika labda Manchester, Chelsea, labda timu labda Inter Milan, Bayern Munich wanacheza tournaments. Huwa wanafanya kibiashara. Pia inasaidia kutengeneza mashabiki wengine wapya kutoka kwenye mabara tofauti tofauti na nchi tofauti. Lakini sisi kwetu ni kwa sababu ya kwenda kurefresh, kutengeneza mashabiki wapya itakuwa ni uongo, tunadanganyana. Huo ndio ukweli. Lakini nilipendelea zaidi mfano tournament ya Kagame. Unaona ilivyoanzishwa hii. Hii nilitegemea vilabu, umeona TFF, CECAFA na baadhi ya mashirikisho ya Afrika Mashariki yangekaa chini kwa ajili ya kuitengeneza, yani kuwa bora zaidi, iwe na mvuto kwa ajili ya pre-season, unajua ikawekewa fedha nyingi zaidi, afu akaalika vilabu tofauti tofauti, unajua kutoka kwenye mataifa tofauti tofauti. Kwa ikawa moja kati ya tournament nzuri sana. Afu vilabu vyetu vikapata muda wa kujiandaa kupitia hii tournament. Na baadhi ya vilabu vingi ambavyo vingekuja hapa nafikiri ingekuwa ni kitu kizuri zaidi kuliko kuandaa muda afu na kwenda labda Misri, mnatumia wiki 4 ama wiki 3 ambazo mwisho wa siku inawezekana zisiwatoshe.
mnarejea tena
Umeona, kwangu mimi nilikuwa nafikiria ni kitu kizuri zaidi. Kwa mfano Young Africans nimesikia pre-season yao wanaanzia hapa, kama vile Azam. Azam wameanzia hapa, wanaenda Zanzibar, alafu ndo wanaenda huko.
wanaenda Zanzibar.
Ni kitu kizuri, umeona? Kwa hiyo inawezekana wameanza mapema wakaja wakapata kitu kizuri. Sio guarantee ukiwa na pre-season nzuri kufanya vizuri, sio guarantee. Unaweza ukawa na pre-season nzuri na ukafanya vibaya. Unakumbuka Burnley? Burnley walianza pre-season yao kwenye ligi ya EPL. Ligi zinaisha tu, walikaa kama wiki 2 wakaanza pre-season. Lakini end of the day wakashuka daraja. Sio vizuri, sio guarantee kufanya vizuri kwa maana ya ukiwa unaanza pre-season mapema.
Na hivi kweli hawajakimbia kombe la Kagame kweli hapo?
Kukimbia lazima wakimbie. Kwa mfano Yanga wana tournament ile ya Toyota ambayo wanaenda ya South Africa ambayo wanaenda wamealikwa na Kaizer Chiefs.
Kwani nimeona ya South Africa.
Kule kuna wamealika pia na timu moja kama inaitwa TX Galaxy hivi.
Hivi itakuwa before tarehe 4 mwezi wa 8 kweli?
Itakuwa before kwa sababu ni tarehe 28 mechi yao na Kaizer Chiefs. Umeona? Lakini wamealika Freiburg, kitu kama sio Freiburg ni Augsburg kutoka Ujerumani. Kwa hiyo Young Africans wamealikwa kule, inawezekana kibiashara wao ikaja ikafanya nini ikawanufaisha. Lakini ukiacha hivyo kuna Freiburg ama Augsburg, timu kutoka Landi Ujerumani. Kupitia Kaizer Chiefs wanaweza wakawaomba wanandi wapate mechi ya kirafiki. Umeona? Viongozi kukutana na wale viongozi wa Kijerumani wanaweza wakatengeneza mahusiano, inaweza ikawasaidia. Kwa kibiashara unaona Young Africans kwenda kushiriki ile tournament inaweza ikawalipa. Ni kitu kizuri kwangu mimi, sio kitu kibaya. Lakini kwa kiasi kikubwa sana hivi vilabu vyetu vikubwa vimekimbia kushiriki ya mashindano ya Nandia Kagame. Huo ndio ukweli. Na hiyo yote ni kwa sababu za kibiashara. Sababu za kibiashara kwa sababu Simba wana Simba Day ambayo kibiashara watatengeneza fedha nyingi sana, lakini Yanga wana siku ya wananchi ambayo pia na wenyewe kibiashara watatengeneza fedha nyingi sana.
Na hiyo dabi pia.
Na kuna dabi. Achana dabi, wamekimbia hii tournament kwa sababu ya haya matamasha. Wewe unaonaje Young Africans wakacheza na Chadrack Boka kwenye mashindano ya Kagame? Mtu atakuwa na msisimuko wa kwenda kukutana kwenye mashindano kwenye siku ya wananchi.
Anaona kawaida.
Vipi kuhusu wachezaji wa Simba wapya wakina Nandi, wakina Joshua Mutale, sio mara vizuri, wakina Steven Mukwala wakaonekana kwenye mashindano ya Kagame? Mtu atakuwa na msisimko wa kwenda kuangalia Simba Day?
Ila angejitengeneza katika ubora, katika kiwango tofauti.
Shida yapo live Na watu wameshatengeneza tension kubwa sana kwenye haya matamasha makubwa.
Kuona anavyo perform
Yaani pia kibiashara haya matamasha makubwa yanaziingizia fedha nyingi sana Simba na Yanga. Mimi naamini hicho. Yaani Simba na Yanga hawawezi kukosa milioni 400, 300 kwenye yale matamasha. Lakini kuna wadhamini, unajua kuna ule utamaduni ambao wameshautengeneza hivi sasa, kwa maana ya kwamba mashabiki wengi washajua tukienda kwenye Simba Day, siku ya wananchi, kuna burudani tofauti tofauti. Kwa hiyo kibiashara wame make bingo, kwa maana ya kwamba hivi vilabu viwili hizi ni siku muhimu sana kwao. Kwa hiyo hawawezi kushiriki mashindano ya Kagame kwa sababu yatawaharibia, lakini Yanga pia kwa sababu wana tournaments kubwa ambao wamealikwa South Africa, ni ngumu kushiriki haya mashindano mengine. Kwa hiyo kwangu mimi wameacha kushiriki mashindano ya Kagame kwanza kwa sababu hayana faida kwa maana ya kibiashara. Pili, sababu za hiyo Simba Day na siku ya wananchi. Tatu, ni kwa sababu ya hizo pre-season ambazo walikuwa washazitengeneza kutoka mwanzo kwamba Simba watasafiri kwenda Misri, Yanga watasafiri kwenda South Africa.
toka mwanzo.
Kwa hiyo kwenye hayo maeneo matatu naamini kabisa ndio maana wameasusia mashindano ya Kagame.
Bana, tukimalizia uchambuzi wetu sasa hivi watani wa jadi kuna wazee FC na vijana FC, ambao Simba Sports Club ni vijana, Yanga sasa hivi ni wazee.
Ndio.
Kwa kumalizia, unazungumziaje hapo?
Pada. Hapa Yanga ni wazee. Yanga sio wazee.
Wazee bana,
Ibrahim Abdullah Bacca ni mzee.
vijana.
Atola Kwasi yao.
Sasa watu wanasema kwamba sasa hivi
Tulie, tulie. Atola Kwasi yao ni mzee. Sio taratibu. Shadrack Boka ni mzee. Twende taratibu. Mudathir Yahya ni mzee.
sijajua
Stephen Aziz Ki ni mzee. Sio hujajua, yani tukiwa kweli, Prince Dube ni mzee.
bana,
Clement Mzize ni mzee.
sio mzee.
Au kama mtu anakwambia Young Africans wanasajili wazee.
Sasa mbona wanasema wanasajili wazee?
Yanga malengo yao makubwa ni kufanya vizuri kwenye mashindano ya CAF Champions League.
Ndio malengo makubwa.
Ili na ukimsikia nandi mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Ally Kamwe anasema kwamba lengo la kwanza ni kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Huwezi kuchukua ubingwa wa CAF Champions League kama huna wachezaji wenye quality na wenye experience kubwa sana.
Maanake wakongwe wanaojua mpira.
Sio wakongwe. Unajua kuna ukongwe na experience.
Chama mkongwe sasa.
Chama ni mkongwe lakini bado hajafikia ule ukongwe ambao unausema. Yaani mimi nawaelewa watu. Watu wanasema ukongwe maana kwamba huyu labda ana umri mkubwa hawezi kuperform katika kile kiwango.
Tunaweza tukamwita experienced player, experienced player Chama, sio mzee.
Hapana. Chama kabisa ana experience ya kutosha, na ndio maana Chama kwenye wale top scorer of all time wa CAF, Chama anashika nafasi ya 9 akiwa na Mbwana Samatta miaka 21. Mbona Mbwana Samatta anacheza tena, yuko Paoki ujue, na anaondoka sasa hivi.
Okay.
Nimesikia anasajiliwa Al Akhdoud ya Nandi ya Saudi Arabia. Ni top scorer of all time wa CAF Champions League mara 9, namba 9. Simula vizuri, magoli 21. Experience ya kutosha ipo pale. Lakini ukiacha hivyo, kwa ligi ipi? Saido Ntibazonkiza amezima msimu mzima hapa. Kwa ligi yetu hii miaka 30 ngapi? 36.
Sita sasa hivi.
Simula vizuri, Chama na miaka 33. Ukichangana na ile ya Kiafrika Afrika inawezekana kana miaka 35 basi. Au vipi? Chama anazima. Anazima vizuri kwa sababu amejitunza.
Kwa hiyo sio mzee Chama, sio mzee.
Sio mzee, sio mzee kabisa.
Experienced player.
Akifeli ni kwa sababu za kimpira.
Sio kwamba amezeeka.
Sio kwamba amezeeka. Kuna Prince Dube, sio mzee.
Jana.
Akifeli ni kwa sababu za kimpira, na sababu za kimpira zinaanzia kwa Prince Dube kwa sababu amekuwa na
Sababu za kimpira na muda mwingi
wasema nini? Na wasema ni injury prone. Yaani amekuwa na historia ya majeraha.
ya majeraha.
Muda mwingi sana amekuwa akipata majeraha. Kwa hiyo inawezekana akaja akaingia Young Africans akakutana na hiyo historia.
Kwa na muda wa kutake cover.
Lakini kwenye eneo la ubora wewe una wasiwasi na Prince Mpumelelo Dube Mgadafi.
Yuko vizuri, yuko vizuri. Kijana yuko vizuri.
Yuko vizuri. Anaweza akakupa 10 plus goals, lakini Young Africans wanamuongeza Jean Baleke.
Asa. Yule jamaa
Ni wazee hao? Si wazee.
kijana
Kwa hiyo kwangu mimi na uhakika Young Africans msimu ujao ndo itakuwa timu ya kwanza kupewa first priority ya kuchukua ubingwa.
na Jean Baleke wanamlinganisha kama Mayele kweli?
Hapana, ni uongo.
Kwa nini?
Mayele amemwacha mbali sana.
Acha bana.
Jean Baleke, Baleke hawezi kufikia Mayele hata kidogo.
Next time tutakuja tumzungumzie Jean Baleke.
Basi haina shida ndugu yangu. Poa basi.
Ebana, huyu alikuwa ni Hamisi Kabwa ambaye ni mchambuzi wa kisoka la Kitanzania pia akituambia uchambuzi jinsi ambavyo usajili umefanyika Tanzania na mechi pamoja na ligi ambayo tunaenda kuishuhudia hivi karibuni mwezi wa 8. Ni mimi Steven Habawihe, hii ni Manara TV.